Jambo kubwa sana. Kwa hivyo nichukue fursa hii pia kuwapongeza sana wenzetu hii taasisi ya TIWO kwa sababu wao ndio wameamsha hili, kwa maana ya kuwaunganisha nyinyi nyote akina baba lishe, lakini pia na mama lishe, lakini na wafanyabiashara mbalimbali, ili kuwaweka pamoja na kuweza kuona ni kwa namna gani wanaweza kuwasaidia katika kuzifikia hizi fursa mbalimbali. Kama tulivyosikia kwenye taarifa yao kwamba hii sio mara yao ya kwanza, kwamba walishatoa mitaji kwa kina mama kwa ajili ya kuwawezesha kusogeza mtaji ambao wako nao, lakini safari hii pia tunashuhudia sasa wamekuja na hii mkakati wa kuweza kugawa majiko haya, lakini kwa kushirikiana na wenzetu kampuni ya JTI. Kwa hivyo nichukue fursa hii kuwapongeza nyote kwa pamoja. Kazi mnayofanya ni kazi nzuri na inapaswa kuunga mkono na serikali, kwa sababu kama tunavyojua haya yanayofanyika pengine yangepaswa kufanywa na serikali, lakini kama mnavyojua serikali peke yake haiwezi kufanya mambo yote. Tunayo mambo mengi kama taifa, tunaweka vipaumbele kama taifa, lakini pia bajeti inawezekana isiruhusu kufanya mambo yote kwa wakati mmoja. Sisi wote ni mashuhuda kwamba kwa sasa inawezekana tumejielekeza katika ujenzi wa miundombinu mbalimbali katika sekta ya afya, sekta ya elimu, lakini pia sekta ya miundombinu kwa maana ya barabara. Sasa inawezekana vingine visije kwa wakati huo kwa uharaka huo, lakini inapotokea na taasisi hizi binafsi na zenyewe tunaona basi ni muhimu kuungana mkono na serikali katika kutekeleza jambo ambalo pengine kwa wakati huo lisingeweza kufikiwa. Kwa hiyo sisi kama serikali tunawashukuru sana na tuwapigie makofi jamani, kwa sababu tunajua kile mnachokifanya manake mna compliment au mnachangia pale ambapo sasa serikali ilipaswa ifanye, lakini kwa wakati huo kwa sababu haijafanya, nyinyi kama wadau wa maendeleo mmeingia na kuweza kulitekeleza hilo. Lakini jambo la pili hili ambalo mmeamua kulifanya kwa leo, na tumesikia kwamba pia katika siku za usoni mmeplan pia kutoa mashine ambazo zitasaidia katika uchakataji wa mazao. Lakini kwa hili la leo mahususi mnaolifanya, moja kwa moja tunamuunga mkono Rais wetu wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania Dr. Samia Suluhu Hassan, kama tunavyofahamu ya kwamba yeye mwenyewe ndiye champion wa kuhakikisha kwamba tunabeba dhana hii ama tunabeba maono haya ya kutumia nishati safi, kwa maana kwamba malengo ya serikali ambayo imejiwekea ni kwamba at least katika kipindi cha miaka 10 kuanzia sasa tuhakikishe kwamba tunafikia 80% ya matumizi ya nishati safi ya kupikia, ili kuondokana na zile nishati ambazo zilikuwa nishati hatarishi, kwa sababu tunajua tunazo nishati nyingine ambazo tunazitumia. Tumeulizwa hapa kwamba wangapi wanatumia kuni, asilimia kubwa wote tumeonyesha kwamba tunatumia kuni, lakini mimi nikajua tu sio kwamba wote hatutumii gesi, si ndio jamani? Kuna mtu alidhani nikisema ninayo pengine sitapewa. Hata kama unayo utapewa, na kwa vile umeshaitwa leo, umeorodheshwa, lazima upewe, si ndio jamani? Wakina mama oye! Wakina baba oye! Kwa hivyo mimi nikajua kwamba inawezekana sio wote tunaotumia kuni, lakini tuliamua tu tunyooshe ili sasa tusije tukapitwa na hiyo fursa. Lakini kiuhakika kwa sababu mko hapa, mimi ninaamini ya kwamba uliopo hapa lazima utapata. Lakini sasa kwa nini tunatumia nishati safi? Basi kwa uchache alieleza pale malengo ya kuondokana na hiyo nishati ambayo sio rafiki kwa mazingira. Ameeleza sababu nyingi sana, na zote alizozisema ndizo sababu za msingi ambazo zinatupelekea sasa kama taifa, lakini na ulimwengu kwa ujumla, kwamba tunapaswa sasa kuondokana na hizo nishati ambazo zilikuwa zinaonekana sio rafiki kwa mazingira, lakini pia afya, kama alivyosema kwamba wakati mwingine tunapotumia nishati kwa mfano kuni, zinatuletea pia magonjwa. Unaweza kuwa unatumia lakini usijue, lakini baada ya muda mrefu unaweza kupatwa na magonjwa kwa mfano ya kifua, kwa sababu unapotumia kuni, kuni zinatoa moshi, na mwisho wa siku matumizi ya kuvuta ule moshi mara kwa mara unaweza kupata madhara mengine katika siku za baadaye, na mwisho wa siku ukashindwa kuendelea na majukumu yako ya kawaida ya kujiletea maendeleo, kwa maana ya kuzalisha uchumi kwa shughuli zile ambazo unazifanya. Kwa hivyo sasa hilo ni moja, lakini pili, kama alivyosema, tunatumia muda mwingi katika kwenda kutafuta hizo kuni. Kama tunavyojua huko nyuma tulikotoka lazima kuni zikatafutwe maporini huko. Kwa hivyo wakina mama wanatumia muda mrefu, muda ambao angeutumia kwenda kutafuta kuni angeweza kutumia jiko ambalo analipewa leo, kwa maana kutumia gesi, pengine angetumia muda mfupi zaidi kupika na muda mwingine akautumia kufanya shughuli nyingine za maendeleo. Kwa hivyo hizo ndizo sababu ambazo zinatupelekea sasa tuhame.
Lakini kubwa zaidi ni uharibifu wa mazingira, kwa sababu tunapokwenda kukata kuni kwa ajili ya kutumia kwa ajili ya nishati ya kupikia, kwanza tunafanya uharibifu wa mazingira kwenye maeneo ambayo tunakata hizo kuni. Kwa hiyo sasa hili ni tatizo, na kama dunia tunakwenda kwenye hilo janga, kwa maana tusipochukua hatua za makusudi na za haraka za kuhakikisha kwamba tunaondokana na vitendo hivyo, mwisho wa siku tunaiweka dunia yetu katika mahali hatarishi. Tutakwenda kuharibu.